Kwa kuzingatia umuhimu wa kilimo katika maendeleo ya uchumi, mkoa wa Kaskazini Unguja una eneo la kilomita lenye ukubwa wa ekari 114,775.75. Sekta hii ina jukumu la kuwaendeleza, kuwaelimisha na kuwahamasisha wakulima wote waweze kuzalisha mazao yenye ubora na yenye tija. Katika kutekeleza jukumu hilo, serikali ya mkoa wa Kaskazini Unguja inalenga kuwahudumia wakulima wetu katika matumizi ya mbinu bora za uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, pamoja na kuwaunganisha na masoko ya moja kwa moja ya biashara zao kwenye sekta ya utalii. Kuendeleza kilimo cha umwagiliaji maji kwa kuzingatia mpango mkuu wa kilimo cha umwagiliaji maji na kuimarisha eneo la hekta 400 za miundombinu za umwagiliaji maji katika bonde la Kinyasini lenye hekta 184, Kibokwa hekta 147, Chaani hekta 71 na Kilombero hekta 262. Mkoa unalenga kuongeza uzalishaji na ubora wa zao la karafuu pamoja na uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara. Aidha, mkoa unalenga kuwashajiisha wakulima wetu kulima zao la miwa na kuwaunganisha wakulima hao na soko liliopo la kiwanda cha sukari cha Mahonda. Katika kuhakikisha kwa sekta ya mifugo inakuwa endelevu na yenye kuleta tija kwa wafugaji, mkoa unalenga kuwaunganisha wafugaji wote kupitia jumuiya zao na kuhakikisha kuwa wanapata huduma bora na mbinu za kisasa za ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, kuku na bata. Mkoa kwa kushirikiana na wawekezaji mbalimbali unalenga kuwaunganisha wafugaji wetu kuzalisha bidhaa bora za mifugo zitakazokidhi viwango vya masoko ya kimataifa ili kuweza kuuza bidhaa hizo katika soko la utalii ambalo kwa mkoa wetu lina nafasi ya kutoa ajira kwa wingi na ni la uhakika zaidi. Sekta ya uchumi wa bluu. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, kama tunavyofahamu kuwa serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi imeweka msisitizo wa kukuza sekta ya uchumi wa bluu kwa maana ya the blue economy. Hivyo mkoa unalenga kuwaunganisha wananchi wote wa mkoa katika kuongeza tija na kutumia fursa ziliopo za uchumi wa bluu. Mkoa kwa kushirikiana na Wizara ya Uchumi wa Bluu unalenga kusimamia utekelezaji wa sera hii ya uchumi wa bluu kwa kuweka wazi maeneo yenye fursa hizo kwa wawekezaji wa ndani na nje kuja kushirikiana na wananchi wetu kwa lengo la kuongeza uzalishaji kupitia fursa ziliopo kwenye sekta ya uchumi wa bluu. Aidha, mkoa umelenga kuwaunganisha wananchi wote wa mkoa kunufaika na fursa za sekta ya uchumi wa bluu ikiwemo fursa za utalii, uvuvi wa bahari kuu, usafiri na usafirishaji wa abiria na mizigo baharini, huduma za bandari za kisasa za mizigo, abiria, mafuta na gesi asilia, pamoja na kuanzisha matamasha mbalimbali yenye mnasaba na fursa hizo za uchumi wa bluu. Jambo hili tutalieleza siku za karibuni juu ya mwendelezo wa utekelezaji wake. Sekta ya utalii. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, mkoa umebahatika kuwa na eneo lenye vivutio vingi vya utalii. Jumla ya mahoteli na mikahawa ya kitalii ambayo ipo ndani ya mkoa huu ni mingi, kiasi ambacho mkoa una nafasi ya kuwaelekeza na kuwashajiisha wananchi wake kuweza kutumia fursa hiyo kuweza kuuza bidhaa mbalimbali, mazao mbalimbali na vitu vingine ambavyo vina mnasaba na mkoa wetu. Hivyo mkoa umelenga kuwaunganisha wananchi kunufaika moja kwa moja na sekta ya utalii kwa upatikanaji wa ajira pamoja na kupata manufaa ya mchango wa kijamii kwa maana ya corporate social responsibility.
kupitia uwekezaji wa sekta ya utalii uliopo katika mkoa. Ndugu wanahabari, sekta inayofuata ni sekta ya viwanda na biashara. Mkoa unalenga kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji katika sekta ya viwanda na biashara kwa kutenga maeneo mawili makubwa ya uwekezaji. Kutenga huku kwa maeneo mawili makubwa ni maelekezo mahsusi ya serikali ya kila wilaya kuwa na eneo la uwekezaji wa viwanda. Maeneo hayo ni pamoja na eneo la kuendeleza mji wa viwanda wa Mahonda, ambapo eneo la hekta 137 limetengwa kwa ajili ya uwekezaji wa maeneo ya viwanda, na eneo la mji wa biashara wa Nungwi ambalo lina hekta 5 zimetengwa kwa ajili ya viwanda. Lengo la mipango hii ni kuwawezesha wananchi wetu kwa kushirikiana na sekta binafsi kuwekeza kwa lengo la kutoa fursa zaidi za ajira na ukuzaji wa uchumi na maendeleo ya jamii. Sekta ya miundombinu. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, mkoa unalenga kusimamia maamuzi ya serikali kuu ya kuimarisha miundombinu ya mawasiliano ikiwemo kuongeza ukubwa wa mtandao wa barabara kuu zilizounganika na barabara za ndani ambazo ni pamoja na barabara ya Kinyasini hadi Kiwengwa yenye urefu wa kilomita 10, Matemwe hadi Nungwi kilomita 20.5, Kiashange hadi Kijini kilomita 9 na Mahonda hadi Bumbwini kilomita 10 ambayo bado haijaanza ujenzi wake. Mkoa kwa kushirikiana na Wizara ya Miundombinu unalenga kuongeza uwekezaji katika ujenzi wa bandari ya abiria, mizigo, utalii na uvuvi katika bandari ya Mkokotoni na kusimamia uendelezaji wa mpango mkuu wa serikali kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya makontena, uvuvi, mafuta na gesi asilia na chelezo katika eneo la Mangapwani Bumbwini. Mkoa utashirikiana na kuendeleza kwa uwanja wa ndege uliopo eneo la Kigunda. Kuimarika kwa njia hizo za mawasiliano kutaufanya mkoa wa Kaskazini kujitosheleza kwa kiwango kikubwa cha utoaji wa huduma ndani ya mkoa sambamba na kuongezeka kwa ajira kwa kiwango kikubwa kwa wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja, mikoa ya jirani na Zanzibar kwa ujumla wake. Aidha, mkoa unalenga kuyashajiisha makampuni yote ya mawasiliano kuongeza uwekezaji wao katika mkoa kama vile makampuni ya simu za mkononi, vituo vya huduma za mawasiliano ya TEHAMA pamoja na uwekezaji katika sekta ya usafiri wa bahari, anga na nchi kavu.